Ni saa 12 Afrika Mashariki, sawa na saa 11 Afrika ya Kati. Hujambo, mimi ni Regina Mziwanda. Karibu katika AMKA na BBC. Katika AMKA na BBC asubuhi ya leo,
If we don't speak out against violations of human rights in China because of commercial interest, we lose all moral authority to speak out against human rights violations any place in the world.
Bunge la Marekani lapitisha muswada unaolenga kuiwekea vikwazo sheria mpya ya ulinzi ya Hong Kong inayolenga kutuliza maandamano katika kisiwa hicho. Ni rasmi sasa, Afrika Mashariki ina nchi mbili zenye uchumi wa kati, Tanzania na Kenya. Lakini unafahamu ni mambo gani hubadilika baada ya nchi kuingia katika uchumi huo?
Kwanza kabisa utapata ya kwamba mtazamo wa nchi utabadilika kulingana na wale ambao wana uhusiano katika biashara. Pili, kutavutia wale ambao wanataka kuwekeza. Tatu, kutakuwa pia na kule kupeana kwa ajira.
Na shule zikiwa bado zimefungwa nchini Uganda, wamiliki wa shule binafsi waanza kupunguza baadhi ya waalimu ili kukabiliana na gharama za uendeshaji. Lakini kwanza ni muktasari wa habari za ulimwengu na msomaji ni Phyllis Mwatee.
Shukran Regina. Raia wa Uingereza aliye na umaarufu Ghislaine Maxwell amefikishwa mahakamani nchini Marekani baada ya kutuhumiwa kumsaidia mpenzi wake wa zamani aliyewanyanyasa watoto marehemu Jeffrey Epstein kuwanyanyasa wasichana wadogo. Waendesha mashtaka wamesema kuwa Bi Maxwell alihusika pakubwa kuwachagua watoto wengine wakiwa na miaka 14 kisha kuwapeleka kwa Epstein, na muda mwingine pia alihusika kuwanyanyasa. Spencer Kuvin ni wakili wa baadhi ya waathirika.
This was an illicit sexual pyramid scheme.
Huu ulikuwa mpango haramu wa ngono ambao uliongozwa na Jeffrey Epstein. Ghislaine Maxwell alikuwa msiri wake wa karibu na mpenzi wake kwa miaka mingi, na ndiye kama malikia ambaye angeleta wanawake wengine na kisha kuwabadilisha wanawake hao, kuwashawishi wanawake wengine kuja pia zaidi. Kwa hiyo nasema alikuwa kama kichwa cha nyoka.
So she was really the head of the snake, so to speak.
Vikosi vya usalama nchini Colombia vimewakamata waasi wanane wa mrengo wa kushoto kwa madai kuwa walihusika katika shambulio la bomu la gari katika chuo cha mafunzo ya polisi mwaka jana. Rais Ivan Duque amesema watuhumiwa hao wanane walishiriki katika aidha kupanga, kufadhili au kutekeleza kile alichoeleza kuwa kitendo cha kigaidi. Jeshi la ELN lilisema kuwa lilitekeleza shambulio hilo ambalo liliwaua watu 22 katika mji mkuu wa Bogota. Kwenye mkutano na wanahabari, Rais Duque amesema kwamba kukamatwa kwao ni thibitisho kwamba mashambulizi aina hiyo yataadhibiwa.
Nosotros una vez más le enviamos un mensaje
Kwa mara nyingine tena tunatuma ujumbe mkali kwa magaidi. Tutaendelea kupigana nao na tutaendelea kuwasambaratisha, kwani hapa kuna hali na taasisi huru ambazo zinafanya kazi chini ya kanuni ya kushirikiana kwa pamoja. Leo tunaonyesha Wakolombia kwamba katika wakati huu nchi yetu ikikumbuka tukio hili la kuvunja moyo, wale walio na hatia wanalipia maovu yao.
y la van a pagar bien caro.
Gavana wa jimbo la Texas nchini Marekani Greg Abbott ameamuru kwamba ni lazima watu wavae barakoa kila wanapokuwa hadharani katika eneo hilo. Texas ilikuwa moja ya majimbo ya kwanza nchini Marekani kufungua biashara baada ya kulegeza masharti ya kutotoka, lakini sasa inashuhudia ongezeko kubwa la idadi ya maambukizi ya COVID-19. Na raia 27 wameuawa katika mkoa wa kati wa Mali wa Mopti baada ya watu wenye bunduki wakiwa kwenye pikipiki kushambulia vijiji vya kilimo vya kabila la Dagon karibu na mpaka na Burkina Faso. Haijafahamika ikiwa ni wanamgambo wa Kiislamu waliofanya shambulio hilo, lakini walioshuhudia tukio hilo wamesema watu hao waliokuwa wamebeba bunduki walitoka katika mji jirani wa Fulani. Mashambulio ya kulipiza kisasi kati ya jamii hizi mbili yameongezeka zaidi tangu mwaka jana, yakichochewa na maoni kwamba huenda makundi ya kijihadi yamejificha katika eneo hilo. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za dunia umesomwa na Phyllis Mwatee akiwa katika studio zetu mjini Nairobi. Unasikiliza AMKA na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM radio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Pia unaweza kuchangia yale utakayosikia kwenye ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda.
Kwa kuanza yale tuliyokuandalia, bunge la Marekani limepitisha muswada unaolenga kuiwekea vikwazo sheria mpya ya ulinzi ya Hong Kong iliyoanzishwa na China ambayo imepingwa vikali na jumuiya za kimataifa. Muswada huo unalenga kuzuia biashara zote baina ya maafisa wa China na benki za Marekani. Imepitishwa na bunge la wawakilishi na lile la Senate. Sheria hiyo mpya ya China katika kisiwa cha Hong Kong inalenga kubadilisha katiba ya kisiwa hicho pamoja na matumizi ya vikosi vya China katika kisiwa cha Hong Kong. Zaidi na Ambele Mwakatobe.
Ni maandamano makali baina ya polisi na raia wa Hong Kong yakiendelea. Mswada huo ulipitishwa na bunge la wawakilishi na lile la Senate, tayari umepelekwa kwa Rais Donald Trump ili ausaini kuwa sheria. Wachambuzi wa siasa wanasema sheria hiyo mpya ya China inaondoa uhuru wa Hong Kong baada ya utawala wa Uingereza kumalizika katika kisiwa hicho mwaka 1997.
If we don't speak out against violations of human rights in China because of commercial interest, we lose all moral authority to speak out against human.
Spika wa bunge la wawakilishi Nancy Pelosi amesema sheria hiyo ni ya ukandamizaji na inalenga kuondoa uhuru wa watu wa Hong Kong.
If we don't speak out against violations of human rights in China because of commercial interest, we lose all moral authority to speak out against human rights violations.
Hapa anasema na nukuu, kama hatutazungumzia juu ya ukiukwaji wa haki za binadamu huko China kwa sababu ya manufaa ya kibiashara, tutapoteza utu, haki za binadamu katika sehemu nyingine yoyote duniani.
Against human rights violations any place in the world.
Waziri Mkuu wa Uingereza Bwana Boris Johnson amesema kupitishwa kwa sheria hiyo ya China ni wazi kwamba makubaliano ya mwaka 1985 ya kutokuingilia masuala ya ndani ya Hong Kong. Katika makubaliano hayo, Hong Kong ilikabidhiwa kwa China mwaka 1997 ikiwa na uhuru wa kuamua mambo yake kwa miaka 50, na China na Hong Kong kutambulika kama nchi mbili lakini zenye uendeshaji unaojitegemea wenyewe. Tayari Uingereza imetoa vibali vya uraia kwa watu wa Hong Kong milioni 3, lakini siku ya Alhamis China ilitishia mpango huo wa Uingereza na kuita wa kinafiki na kwamba hautofanyikiwa. China inasisitiza kwamba sheria hii mpya inalenga kuzuia maandamano ya Hong Kong ambayo inasema hayana msingi wowote. Licha ya kupingwa vikali kwa sheria hii na jumuiya za kimataifa, zaidi ya nchi 50 zikiongozwa na Cuba zinaunga mkono mpango wa China, na wachambuzi wa siasa wanasema iwapo sheria hiyo haitobadilishwa inaweza kuwa ngumu kwa maandamano haya kufikia ukomo, hata kama kutakuwa na matumizi makubwa ya nguvu la jeshi la China.
Ni taarifa yake Ambele Mwakatobe. Kumekuwa na furaha tele tangu Tanzania ilipotangazwa na Benki ya Dunia kuingia katika orodha ya mataifa yenye uchumi wa kiwango cha kati, na vilevile kinyume na ilivyokuwa kwa mataifa mengine kuja likiwa uchumi wa dunia umelemazwa na janga la korona. Lakini hebu tutazame baadhi ya mabadiliko ya awali yaliyowatokea mataifa yaliyotangulia katika orodha hiyo, mfano Kenya. Hilo ni baadhi ya mazungumzo ambayo Jamhuri Mavombo amefanya na mchumi Onesmus Masinde.
Kwanza kabisa utapata ya kwamba mtazamo wa nchi utabadilika kulingana na wale ambao wana uhusiano katika biashara, wataweza kubadilisha mtazamo. Pili, kutavutia wale ambao wanataka kuwekeza, kwa sababu itaonyesha ya kwamba kuna fursa tofauti vile ambavyo watu wanaweza kuwekeza, sekta zitakuwa zimenawiri. Tatu, pia kutavutia, ikiwa utavutia wawekezaji, basi itakuwa pia na kule kupeana kwa ajira, sehemu tofauti tofauti za uchumi itaweza kufunguliwa, na pia italeta msukumo wa nchi kuweza kufanya bidii zaidi ili kuweza kusawazisha matarajio ya wawekezaji na pia wale ambao wanafanya biashara na nchi kama hiyo.
Na kwa Tanzania ndo huo msemo ya kwamba hapa kazi tu. Hebu tuangalie sasa upande wa wakati Kenya ilipoingia katika mfumo huu wa uchumi wa kati, vitu gani ambavyo vilikuja kwa haraka na kubadilika kwa hadhi hiyo kwa upande wa kuwa sasa unaangaliwa kwa mtazamo tofauti?
Mambo mengi yanabadilika sana sana upande wa misaada. Mfano, utaona ya kwamba Kenya wakati huo tulipokuwa na kiwango cha kuorodhesha katika sehemu hiyo, ile misaada ambayo tulikuwa tunapata kutoka kwa nchi za bara Ulaya iliweza kupunguzwa. Hata ile bajeti tulikuwa tunapewa kusawazisha mambo yetu ya uchumi iliweza kupunguzwa.
Yani ile mikopo ya masharti nafuu ama mikopo kama inayoitwa grants.
Ile misaada tulikuwa tumewekezewa kama zile nchi ambazo ziko katika kiwango cha chini sana cha uchumi, wakati tulitolewa katika orodha ile tuliweza kupunguziwa, hatukupata kama kawaida, na pia tulikuwa na misaada ambayo ilikuwa inatusaidia kama nchi kuweza kusawazisha mambo ya bajeti yetu, mambo ya uchumi.
Tukirudi kidogo kwenye hii mikataba kama kwa mfano wa EPA, Economic Partnership Agreement, ambapo sasa ilibidi Kenya, ingawaje walikuwa Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini ikabidi wao watengwe kando kwamba mkataba wao uwe tofauti. Sasa kwa sasa hivi kwa Tanzania Itakuwa vipi?
Basi Tanzania pia wataweza tu kupata masharti kama Kenya ilipata, sababu pia wameingia kiwango kile cha uchumi, alafu mambo mengi yataweza kubadilika. Mfano, Tanzania wamekuwa na bahati sana, wamekuwa wanapata saidizi kutoka bara Ulaya, wamekuwa na marafiki kule ya ng'ambo wakiwapea misaada, ikiwa na kiwango kile cha uchumi. Lakini hivi sasa kulingana na mabadiliko ambayo wamepata kama nchi, kuna masharti ambayo yataweza kubadilika, na pia kutakuwa na faida ya kuorodheshwa kama ile nchi ambayo imestahimili kiuchumi.
Ni Jamhuri mwa Vyombo akihitimisha mazungumzo na Onesmus Masinde. Kwa zaidi ya miezi 4 sasa, shule nchini Uganda zimeendelea kufungwa ili kudhibiti kuenea kwa virusi vya korona. Sasa shule nyingi nchini humo humilikiwa na watu binafsi, hivyo kuendelea kufungwa kwa shule hizo wakati huu wa korona kumewanyima kipato wamiliki wa shule hizo na kuanza kufikiria kupunguza waalimu, jambo ambalo hata hivyo serikali ya nchi hiyo inalipinga. Isaac Mumena akiwa mjini Kampala anaarifu zaidi.
Mwalimu mkuu Mariam Susan Aprote anatembea katika kila darasa akitazama hali yake ya nyenzo za shule huku akijaribu kufanya usafi. Mwalimu Aprote anaelezea masikitiko yake kuhusu hali ya walimu wake. Kwa sababu hajaweza kulipwa karo, basi ameshindwa kuwalipa mishahara kwa muda wa miezi 8 sasa.
We last paid this
Mara ya mwisho tuliwapa walimu mishahara yao ni mwezi Februari mwaka huu. Wamo katika hali mbaya sana. Kila mara wananipigia simu wakinielezea kuhusu hali yao, lakini sina la kufanya, ni kustahimili wakisubiri kitakachotokea.
to just keep holding on and see what comes along.
Mwanzoni mwa utekelezaji wa kanuni ya kutotoka nyumbani, serikali ilionya waajiri kutowafuta kazi wafanyakazi wao katika kipindi hiki, lakini wamiliki wa shule wanataka kuwaondoa walimu kwenye orodha zao za wafanyakazi ili wasilalamike kuwalipa mishahara ambayo imerundikana. Ni kwa ajili hii ndipo baadhi wamefutwa kazi wakiahidiwa kuwa hali ya kawaida itakaporejea watazingatia kuwaita na kuwaajiri upya. Mwalimu wa somo la historia na lugha Amzaiga anapata mshahara wa karibu dola 200 kwa mwezi akifundisha shule tatu tofauti. Lakini mwalimu huyo hajapokea mshahara tangu mwezi wa Februari mwaka huu. Yeye ana familia yake ya watu 9, wanaishi kwa mradi mdogo wa ufugaji wa kuku.
We have foregone some of the meals.
Tumesahau baadhi ya mlo wakati tukifanikiwa kupata chakula. Watoto wangu wadogo wamepata maisha mapya ambayo sio rahisi. Hawawezi kuvumilia kukaa kimya wakati wakisikia njaa. Wao hawajui korona. Wanachotaka ni kuona unawapatia chakula.
For them, what they want is to see giving them the required food.
Kulingana na katibu mkuu wa Wizara ya Elimu Alex Kakooza, serikali haijakataa kuwatambua mchango wao walimu wanaotoa.
Yes, we have heard.
Ndiyo, tumesikia na wameandika na tumewasiliana na waziri wa biashara.
Naam, ni taarifa yake Isaac Mumena, na moja kwa moja tunaelekea viwanjani kwake David Nkya.
Oh yes, asante sana Regina Mziwanda. Usiku wa kuamkia leo, kwa kawaida ligi kuu soka England imeendelea kwa michezo miwili. Mchezo wa kwanza tukishuhudia Sheffield ikichapa Spurs 3-1 na mchezo wa pili mabingwa wapya Liverpool akikiona cha mtema kuni baada ya kukung'utwa 4-0 na Man City. Kevin De Bruyne, Raheem Sterling, Phil Foden na Chamberlain akijifunga.
Here's De Bruyne, Foden making the run forward, leaving space for Sterling. Wants to make sure here, well, it's ended up at the back of the net. He'll be claiming it.
Maybe it wasn't going in.
No, that's an own goal.
Na kwa matokeo hayo basi City inafikisha alama 66, alama 20 pungufu na mabingwa wa Liverpool. Huko La Liga, Madrid kaichapa Getafe 1-0, Sergio Ramos akifunga kwa njia ya mkwaju penalty na kusaidia timu yake kuendelea kusalia kileleni kwa alama 74, alama 4 mbele ya Barcelona. Mkali wa tennis Novak Djokovic na mkewe Jelena sasa hawana tena virusi vya corona baada ya vipimo vya awali siku 9 zilizopita kwa kukuta na virusi hivyo. Mchezaji huyo nambari 1 ulimwenguni pamoja na Grigor Dimitrov na wengine watatu wote walikutwa na maambukizi baada ya kucheza kwenye hafla ya Adria Tour. Taarifa hiyo kutoka kwa timu ya msimamizi inasema kwamba kwa sasa wako vyema na wanaendelea vizuri kabisa. Chama cha riadha duniani kimesema kimevunjika moyo sana kutokana na shirikisho la riadha la Urusi RUSAF kushindwa kulipa dola milioni 6.3 iliyopigwa faini kutokana na wachezaji wake kukutwa na wametumia dawa za kusisimua misuli. Tayari imeeleza kwamba itakaa tena upya kwa ajili ya kuona ni hatua gani zitachukuliwa ili Urusi iweze kupigwa faini nyingine kubwa zaidi, kwa sababu walipaswa kulipa mwishoni mwa mwezi Uliopita ama mwanzoni mwa mwezi Julai. Na kwa ufupi, tetesi za soka, changamoto zinazomkabili mshambuliaji wa Barcelona Antoine Griezmann zinaweza kumfanya Arsenal ama Inter Milan kupata nafasi ya kumsajili mshambuliaji huyo. Sasa Regina, weekend imefika, si ndio?
Naam.
Pesa, nyumba, gari ni vitu vya kupita, lakini hakikisha vinapita kwako basi.